Naomba wananchi mtuamini, katika miaka 5 inayokuja tunaenda kuondoa kero za maji, tunaondoa kero za elimu, tunamalizia umeme na tunaenda kuhakikisha kutengeneza barabara zetu zilizokuwa korofi zote na barabara nyingi ambazo zilikuwepo tukazitia lami kama ilani inavyosema. Ilani imeeleza. Namwombea kura Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan ametuletea pesa nyingi sana za miradi na ametuahidi atatuletea pesa nyingi sana tutakapompa kura za vishindo tarehe 29. Na mimi ninawaahidi wananchi wa Morogoro, miaka 5 inayokuja yanakuja miaka 5 ya mabadiliko makubwa sana katika manispaa ya Morogoro.
Huko nyuma tulikuwa na parolana mtu na mtu, lakini baada ya kupatikana wagombea wanakuwa sasa ni wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Tunaenda kushindana na vyama vingine. Hawa ndio wagombea wetu. Kushinda kwao ni ushindi kwa CCM, sio ushindi kwake binafsi, ni ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Na akishindwa, maana yake Chama cha Mapinduzi kimeshindwa. Niwaombe sana wana Morogoro, kilichoko mbele yetu ni kwenda kuwanadi wagombea wetu, tukatumie kila aina ya njia, kila aina ya maarifa kuhakikisha kwamba tunanadi vyema na mwisho wa siku basi tuweze kupata kura za kishindo kwa Mheshimiwa Rais, lakini pia tukapata wabunge na madiwani wanaotokana na Chama cha Mapinduzi.
Kwanza ninampongeza Mheshimiwa Daktari Abdulaziz Abood kwa kuwa sehemu ya mgombea wa Chama cha Mapinduzi, lakini kutokana na swala la ubovu wa barabara na miundombinu hususan hapa Morogoro mjini, mimi natamani aende akatilie mkazo bungeni kwamba wananchi wa Morogoro tunahitaji miundombinu, ukiachana elimu, ukiachana swala la afya, lakini tunahitaji kuwa na barabara nzuri ambazo kimsingi hata kama mtu ataumwa atafika hospitali kwa wakati.
Kitu ambacho kifanyike na nakipenda mimi ili kuokoa maisha yangu na wenzangu pia. Cha kwanza kabisa kutengeneza miundombinu ya barabara, kwa sababu kuna baadhi ya barabara hata maeneo mengine, yani ni magari yanapita kwa wingi, alafu barabara inakuwa imechimbika labda. Sasa vile kuchimbika kwa barabara, unakuta mtu mwingine anakuja kwa force, akiwa anakuja mtu kwa force hajaona lile shimo, anaruka pale, na akiruka linampelekea kuruka saa nyingine unakuta mtaroni au wapi, anakuwa anaumia na anaweza akapoteza maisha. Mimi kama mimi nilikuwa naomba Mheshimiwa Abood asaidie kutengeneza miundombinu ya barabara, ahakikishe barabara zote ziwe hazina mashimo.